Ni rafiki yangu sana, alivyonialika kushiriki nanyi, nikamwambia niko tayari kwa sababu ndio kazi tumeitiwa. Hizi ndio kazi Mungu ambazo hata kabla hatujazaliwa alitujua tuzifanye. Sema amina. Kwa hiyo kwa namna yote ile tutazifanya. Ndio maana nikamwambia niko tayari kuja kwa ajili ya wana wa Mungu walioko katika mlima wa sifa. Sema amina. Kongamano letu linahusu mambo ya uchumi. Kongamano la ukombozi wa nini? Wa uchumi. Uchumi ni hela. Uchumi ni mali. Uchumi ni utajiri. Haleluya. Tukisema uchumi ni kuwa na hela, ni kuwa na mali, ni kuwa na vitu vituzunguke, tuwe navyo kwenye maisha yetu. Sema amina. Kuna maarifa mengi sema, lakini sio wanafunzi, sio watafiti, sio wanaofanya uchunguzi. Lakini nimesimama katikati yako leo kwa kufanya uchunguzi katika neno la Mungu. Sema amina. Utajiri au kuwa na mali au kuwa na rasilimali sio kwako. Lazima ujue chanzo chake zinatoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Si tunataka tuwe na hela, tuwe na mali, zinatoka, zimewekwa na nani? Zinatoka wapi? Tunazichukua kutoka kwa nani? Tunazipata, aliyeziweka ni nani? Twende tukachukua hapo alipoziweka. Ni nani ameweka mali kwenye dunia? Ni nani ametengeneza mali kwenye dunia ziwepo na ameziweka kwa ajili ya kina nani? Huyo aliyelitengeneza ni nani na ameziweka kwa ajili ya kina nani? Sema amina kubwa. Cha kwanza, mchungaji amemsikia alisema kwamba ni maarifa. Lazima ujue mali aliyezitengeneza au aliyeziweka si mtu mwingine. Hakuna mtu aliyetengeneza mali. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu pia mwenye asili ya mali. Mali zote ni za Mungu. Mmenisikia nilichoongea? Mali zote ni za nani? Aliyezitengeneza ni nani? Aliyeziumba ni nani? Aliyezihifadhi ni nani? Kwa hiyo mali zote ni za Mungu. Hakuna mtu mwenye mali. Halo? Usiwalalamikie watu, usiwalaumu wakuu, usiwalaumu wenye mamlaka, usimlaumu mjomba wako, shangazi yako, wala baba yako, wala mama yako, kwa sababu hana mali. Kumbuka hicho. Amina. Mali zinatoka kwa Mungu tangu uumbaji. Tangu alivyoumba akaziweka mali usoni pa nchi. Alipoziweka akamuumba mwanadamu ambaye ni Adamu. Watu walioumbwa kwanza na Mungu ni Adamu na Eva, Adamu na Hawa. Mungu akawaambia hivi, mkatawale mali zangu zilizo juu ya uso wa nchi. Kwa hiyo Adamu akarithishwa mali za Mungu tangu uumbaji. Halo? Tuko pamoja? Mali ni za Mungu, ni kitu muhimu ujue, sio za watu. Unajua watu wanasema tunamwabudu Mungu ila hawaelewi. Sote tunataka mali, si ndio? Au hamtaki mali?
Tunataka mali, sio? Sasa lazima mjue mwenye mali. Sema amina. Lazima pia uwe na uhusiano na mwenye, lazima uwe na ushirika na mwenye, lazima umpende mwenye, lazima umtii mwenye, atakurithisha mali. Mali zinatoka kwa Mungu. Imeandikwa fedha na dhahabu zote ni mali ya nani? Hilo la kwanza kabisa, ukitaka mambo ya uchumi fikiri hilo. Kwa hiyo mali, fedha, dhahabu zote zinatoka kwa Mungu, ndiye aliyeziweka na ameziweka kwa ajili ya watu wake. Akapata nafasi akazichukua baada ya Adamu na Hawa kufanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akaiba mali za Mungu. Ndio maana wakati wa Yesu alipojaribiwa na shetani, katika mojawapo maneno aliyomwambia Yesu, akamwambia hivi, unaona ulimwengu wote, unaona fahari yake, unaona uzuri wake, ukinisujudia nitakupa. Shetani hakuumba hata nyenyere, ni mwizi. Yesu akasema shetani ni mwizi, ni muibaji, ni muuaji tangu mwanzo. Kwa hiyo shetani akaiba mali za Mungu. Ndio maana sasa ukitaka utajiri duniani kuna mambo mawili. Ukitaka upate utajiri kuna mambo mawili: umwabudu shetani au umwabudu Mungu. Ndio maana watu wengi wanaingia kwenye mikataba na shetani kwa ajili ya mali, kwa sababu wanazo kwa sehemu. Wewe na mimi kama tunataka mali halisi, lazima tumwabudu Mungu. Tukimwabudu Mungu ni nafasi ya kwanza ya sisi kupata fursa, kupata uwepesi wa kupata mali. Jina la Bwana libarikiwe. Fedha zote duniani ni mali ya Bwana, hata kwa majina mlizowapa, majina yote ya hela zinazotaja duniani ni mali ya Bwana, na Mungu ameahidi utakaposikia sauti yake kwa bidii na kutunza kufanya yale anayosema, baraka zote zoko duniani zitakujia na kukupata. Sema kunijia na kunipata. Tamka tena, tamka tena. Baraka zote za mataifa zitakujia na kukupata utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kufanya sawasawa na anavyosema. Baraka zote za dunia zitakujia na kukupata, kwa sababu Mungu ndiyo mwenye mali duniani kote. Mali za Marekani ni za Bwana, fedha za Marekani ni za Bwana, fedha za Uingereza ni za Bwana, fedha za Uchina ni za Bwana, euro ni za Bwana, dola ni za Bwana. Ukimtii, ukimsikiliza, ukatii na kufanya yale ya kumpendeza, zinakujia na kukupata mahali popote ulipo, maana zinafuata. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mimi niko Tanzania, nawezaje kuwa na dola? Dola zitakujia Tanzania ukimcha Bwana. Kwa hiyo mali zote zinatoka kwa Mungu. Ngoja nikuonyeshe basi maandiko taratibu, kwa sababu hili ni kongamano. Kuna hatua nitakuonyesha, na kongamano hili hela zitaingia kwa watu. Sema amina. Hili kongamano likiisha, hela lazima zije. Soma Mwanzo 1:28. Huo ni uumbaji, kwamba mali zote za Bwana na alizozifanya akampa Adamu azitawale. Leo watu wanatawala watu. Hatutaki kutawala watu, takiwa tutawale mali, tutawale mali, tutawale hela, tutawale mbuzi, tutawale kuku, tutawale kondoo, tutawale ngamia, tutawale kila kinachofugwa chini ya jua. Tuwe na mabwawa ya samaki, tutawale samaki, tutawale ndege ya angani. Hebu soma ya Mwanzo 1:28.
Sura ya kwanza mstari wa 28, maandiko yanasema, Mungu akawabarikia.
Ndio.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Nasikia haya? Ni mtu wa kwanza huyo kuwekwa juu ya uso wa dunia. Sema amina. Mtu wa kwanza kuwekwa juu ya uso.